Yaani usipoishabikia Taifa Stars utakuwa na changamoto. Na kwanza na uvunja moyo wako kuwa na moyo wa upendo. Alafu nakupa uzalendo. Baada ya kukupa uzalendo nakupa historical background Taifa Stars. Mwaka gani ilifanikiwa? Kuna timu inaitwa Mseto Morogoro. Inakaa mtaa wa Karume. Ile timu ya Mseto Morogoro wakati inachukua ubingwa wa ligi ya Tanzania, ilikuwa na wachezaji 6 wanacheza timu ya taifa. Uliza timu ya taifa walifanya maajabu gani? Kaa na mimi kwenye kurasa yangu, endelea kuifuatilia leo tena FM.
Tuambie leo.
Siwezi kukupa vote sasa, tuna muda mrefu hapa.
Leo ulikuwa wapi?
Unauliza sasa wewe ukitaka kujua nitakuwepo, fuatilia Clouds FM na kaa karibu na paji yangu. Peji yangu.
Mpira umecheza lakini.
Mimi nimecheza namba 9. Historia inanipa, mtafute mchezaji anaitwa Godfrey Kikumbizi. Alikuwa anachezea Mtibwa. Kisa cha yeye kutoka kuacha mpira, kuumia goti ni nini? Ni mimi na yeye tulikuwa tunashindana namba 1. Tafuta, nenda Uhuru Morogoro, kuna timu moja inaitwa Uhuru Rangers. Pale ndio vipaji vyetu mimi na yeye tulivyotokea. Mimi namba 9, yeye namba 9. Kwa nini aliumia Godfrey Kikumbizi mguu akaacha kucheza mpira akiwa Mtibwa? Tafuta source hiyo, mtafute mwenye yuko hapa Godfrey Kikumbizi, muulize.
Wewe ndio ulimnyosha.
Wewe mtafuta, atakwambia. Historia atakwambia Mwijaku yupo kwenye soka hayupo. Kikumbizi, kama una namba yake nitakutafutia. Godfrey Kikumbizi, mwambie Mwijaku anasema mlishindana kwenye kutafuta namba. Kabla hajaenda, kabla hajatoka Mtibwa.
Sasa huyo Geoffrey ulimkalisha, ulishindwa vipi kuendelea tukakuona labda kwenye timu kubwa kubwa?
Sasa maisha napo kuna matokeo. Maisha yana matokeo. Kwa hiyo wakati unaangalia huku namna ujishikie sehemu nyingine. Shule, yani kosa nilofanya mimi ni kufaulu. Utanitamani mdogo wangu.
Hamna noma.
Chukua hiyo kutoka kwangu. And this is DC Mwijaku.
Poa poa.
Hola.
Na usiku wa jana Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo wamefanya teuzi ya hamasa ya watu ambao watahamasisha kuelekea mashindano ya AFCON, kwa maana ya kwamba ushiriki wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwenye mashindano hayo. Na sehemu ya watu ambao wamelamba hiyo teuzi ni DC wa Instagram Burton Mwemba Mwijaku. Bana, mambo vipi?
Bwana, mambo shwari, kwema?
Mema kabisa. Jana tumeona teuzi zilifanyika usiku. Wakati kwanza taarifa za teuzi wewe ulizipata ukiwa wapi?
Taarifa za teuzi nilizipata kupitia mke wangu kwa sababu jana it was very busy day kwangu. Kwa mke wangu mimi akanipigia akaniambia hongera, congratulations. Mwenye nikamwambia nini? Akaniambia umeteuliwa na Wizara ya Sanaa. Mwanzo nikajua hapa kama ananitania. Baadaye akanitumia link kutoka kwenye page mbalimbali ikiwemo ya Clouds, ya Millard. Nikaona nikasema asante. Kwa hiyo nilivyoona nikamrudia, nikamwambia bwana, kumbe kweli nashukuru sana. Asante mke wangu, unarudi? Akaniambia narudi, nakuja na zawadi yako. Kwa hiyo ndio taarifa nilipata nikiwa natokea Kigamboni na kuja Salasala. Kwa mimi niwaambie tutatumia akili yetu, nguvu zetu tulizokuwa nazo kuhakikisha kuwa kwanza watu wanahamasika, sio ndani tu, hata nje. Yaani sisi tunataka tufanye kuwa hata Mkenya ahamasike na Taifa Stars, Mganda ahamasike na Taifa Stars, japo yeye sio Mtanzania, lakini ahamasike, yani avutiwe kwanza kuivaa jezi labda ya Samatta, kuivaa jezi labda ya Shabalala, kuivaa jezi labda namba 10, yani ahamasike kuvaa jezi ya Taifa Stars. Maana yake ukihamasika tayari unavutiwa na watu wanachokifanya uwanjani. Kwa hiyo kuhusu nje ya uwanja, niwaambie wachezaji watuachie sisi kwenye pitch.
Watu wana wasiwasi na ahadi zako. Kuna ahadi ulitoaga kipindi uko Simba na hukuitekeleza.
Sasa kanuni na tamaduni za katiba yetu hapa haziruhusu, lakini kwa hili mimi niwaambie wachezaji wa Taifa Stars, nje ya uwanja tuachie sisi, wao wadili na pitch. Hakuna kichochote kitatushinda ndani na nje ya nchi, yani wao wadili na pitch tu, kwingine watuachie sisi.
Partnership yako na Baba Levo iko vipi kwenye hili?
Anamsaidia yule kijana, so unajua kijana nimeamua nimshike mkono kwa sababu tayari nimempiga gap katika maisha. Juzi ananifuata ananiambia DC, naomba na mimi nipe mbinu nijenge gorofa. Nikamwambia nitakupa mbinu, gorofa sio kwapa. Usifikiri gorofa kwapa tu ukache, unainua kwapa tu unapata gorofa, unainua kwapa unapata gorofa. No. Nikamwambia ukiona hela una zaidi, kuna kitu kinaitwa mchongo pesa. Hiyo mchongo pesa unaweza kupiga buba. Tena nimemwambia kabisa kwa sababu kesho ni tarehe 5 siku ya kunazaliwa na jackpot special kwa sababu ya mchongo pesa. Kwa hiyo pale nimeweka zaidi ya shilingi milioni 70 zitakuwa za Watanzania. Kwa hiyo nitamwambia naye ashiriki. Usiku nitaichezesha mwenyewe jackpot ile. Mshindi anaondoka na mihela ya kutosha. Kwa hiyo chaguo ni la kwako.
Kwenye hii teuzi Bwana Burton Mwemba, umepata teuzi lakini nyuma yako kuna brand logo CMG.
Sisi tuna moyo wa mawingu, alafu tunautafuta uzalendo, tunaingiza kwa pamoja. Wewe usipoishabikia Taifa Stars utakuwa na changamoto. Yaani usipoishabikia Taifa Stars utakuwa na changamoto. Na kwanza na uvunja moyo wako kuwa na moyo wa upendo. Alafu nakupa uzalendo. Baada ya kukupa uzalendo nakupa historical background Taifa Stars. Mwaka gani ilifanikiwa? Kuna timu inaitwa Mseto Morogoro. Inakaa mtaa wa Karume.
Ile timu ya Mseto Morogoro wakati inachukua ubingwa wa ligi ya Tanzania ilikuwa na wachezaji 6 wanacheza timu ya taifa. Uliza timu ya taifa walifanya maajabu gani? Kaa na mimi kwenye kurasa yangu, endelea kuifuatilia leo tena Clouds FM.
Tuambie leo.
Siwezi kupa vote sasa, tuna muda mrefu hapa. Wewe jua itafute timu inaitwa Mseto ya Morogoro, ilichukua ubingwa.
Unajua kama Mwijaku anatakiwa kuwaaminisha watu kwamba unakiweza hichi kitu.
Sasa hili nawaaminisha, ndio maana nimekupa historical background hicho tu. Fanya research yako Mseto.
Ya Google.
Ah, she, sasa basi utagoogle kila kitu. Mimi Mseto, tafuta watu ambao wapo mtaa wa Karume Morogoro. Waulize timu ya Mseto wakati inachukua ubingwa ilikuwaje? Timu ilikuwa ina hata ofisi. Hata ofisi ilikuwa ina sehemu klabu ambayo wanakutana uwanjani Kikundi, uwanja unaitwa uwanja wa Kikundi Morogoro, shule ya msingi, wanacheza hapo mazoezi. Lakini wachezaji wake 6 walishiriki katika timu ya taifa. Walifanya maajabu gani? Kaa na mimi kwenye ukurasa wangu naendelea kuifuatilia Clouds FM.
Wewe muda huo ulikuwa wapi?
Ah, unauliza sasa wewe ukitaka kujua nitakuwepo, fuatilia Clouds FM na kaa karibu na paji yangu. Peji yangu.
Mpira umecheza lakini.
Mimi nimecheza namba 9. Historia inanipa, mtafute mchezaji anaitwa Godfrey Kikumbizi. Alikuwa anachezea Mtibwa. Kisa cha yeye kutoka kuacha mpira, kuumia goti ni nini? Ni mimi na yeye tulikuwa tunashindana namba 1. Tafute, nenda Uhuru Morogoro, kuna timu moja inaitwa Uhuru Rangers. Pale ndio vipaji vyetu mimi na yeye tulivyotokea. Mimi namba 9, yeye namba 9. Kwa nini aliumia Godfrey Kikumbizi mguu akaacha kucheza mpira akiwa Mtibwa? Tafuta source hiyo, mtafute mwenye yuko hapa Godfrey Kikumbizi, muulize.
Wewe ndio ulimnyosha.
Wewe mtafute, atakwambia historia, atakwambia Mwijaku yupo kwenye soka hayupo. Kikumbizi, kama una namba yake nitakutafutia. Godfrey Kikumbizi, mwambie Mwijaku anasema mlishindana kwenye kutafuta namba. Kabla hajaenda, kabla hajatoka Mtibwa.
Sasa huyo Geoffrey ulimkalisha, ulishindwa vipi kuendelea tukakuona labda kwenye timu kubwa kubwa?
Sasa maisha napo kuna matokeo. Maisha yana matokeo. Kwa hiyo wakati unaangalia huku namna ujishikie sehemu nyingine. Shule, yani kosa nilofanya mimi ni kufaulu. Nilivyofaulu form 6 niliharibu kila kitu. Maana nilikuwa lazima niende chuo sasa. Huku navutana na wazazi wataka usome, huku nataka kupandisha kipaji chako. Mimi namba 9 naitumia, naitendea haki vibaya mno. Iko siku nitaomba game tu ya kawaida. Clouds tucheze na timu yote.